Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wakati muwafaka wa hizi huduma za ustawi aina zake zote, maanake na wenyewe wana vipengele vingi vya wataalamu wa ustawi wawepo huko, ili mwananchi aache tu kufikiria kichwa kinamuuma eti yeye anadhani kwamba ni masuala ya malaria. Hapana, kumbe kuna vitu vingine huku vina stress, apate hizo huduma huko. Hasa tunafikaje huko? Ndio hii mikakati inatakiwa iandikwe baada ya hii 50 years ili ipate baraka, iweze kuwekewa mipango ya maendeleo kadri kamati itakavyotoa maelekezo yake, tupeleke serikalini. Na maanake ni swala la kiserikali kwa ujumla wake, sio swala la kiwizara. Hii ni vision pana sana, kama tunavyofanya masuala mabarabara na mambo mengine. Tukiliona kwa sura hiyo, taifa letu tutaliponya, kwa sababu masuala mazima ya malezi na makuzi tunayoyaongelea yataanza huko chini na watoto wetu, yatakuwa packaged kama na masuala ya ustawi wa jamii huko huko. Kwa hiyo watakuwa wanakwenda along, ikibidi hata mtu sasa, watu wanauana huko kwenye ndoa, pengine ukienda kuoa uwe na kacheti, unapimwa magonjwa mengine. Kwa nini na status yako ya akili yako isipimwe kama uko vizuri kiasi gani? Na imekuwa profile kuanzia udogo wako, unakwenda kuajiriwa, hii ikoje? Huduma hii kama tutakwenda kwenye bima ya afya kwa wote, je, ndani yake na hii itakuwa ni service ambayo unaipata kama services zingine zote? Kwa hiyo kuna mjadala mpana sana wa kuangalia swala la ustawi wa jamii zima linaendaje, lakini kitovu chetu cha mambo haya yote ni hapo kwenye ustawi wa jamii, kile chuo lazima sasa tuanze kuangalia. Tuna asilimia 3 au 4 ya maafisa ustawi wa jamii kule kwenye jamii, lakini wanakuwa wana graduate sana, hawaajiriwi. Je, tuje na policy gani? Pengine ni kamati hii tutailetea mapendekezo, ichambue, ipate ajenda ya kushika na kufanya advocacy, political advocacy. Pengine kila anayeajiri watu kadhaa kwenye nchi hii wa sekta yoyote ile awe na maafisa ustawi, kwa sababu stress ziko humu humu, watu wanajiulia humu humu. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana nakubaliana vya kuvileta hapa, na pengine sio kwenye kipindi cha kamati, tupate semina kabisa separately ambayo itaweza kuwashibisha kuwa na mjadala mpana usio wa haraka, hata kama ni weekend, mkiridhia tuombe kibali hicho tuweze kuelimishana kuhusu hili swala la mustakabali wa ustawi wa jamii kwenye nchi yetu.